Afadhali tuwaambie watu ukweli, na ukweli ni kuwa Rais William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, hii itakuwa ya milele. Na mimi nataka niwaambie kwamba hakuna mahali Ruto anaenda na Raila Amolo Odinga. Hii serikali ni yetu na ni serikali ya broad based government. Sisi tunasikia sauti moja peke yake katika hii Kenya yetu, hadi Ruto must go. Hiyo ndio ajenda peke yake mko naye.
Lakini kitu mbaya wanagawana pesa kwa korido.
Mumeletwa mkaitwa mkaambiwa kujeni X, mkakuja mkaambiwa twendeni kwa mtandao tuongee, mlete ajenda yenu. Iko wapi ajenda yenu? So kesho nashukuru sana William Samoei Ruto kwa sababu ile pilipili na kitunguu umekaranga vizuri na imeiva. Sasa kesho ile gari ya bunduki ikuwe tayari, ikuje kwa barabara, tukutane na hao watu. Mimi nilishangaa sana, kwani maandamano itakuwa hapa Nairobi peke yake? Mbona hii maandamano isikuwe Kenya mzima? Mimi nimeona kwamba William Samoei Ruto ametengeneza kanisa katikati ya State House. Huyu mwana wa Yesu huyu, mwana wa Ibrahimu huyu, huyu mtoto wa Sara huyu, mnaanza kumpiga akitengeneza kanisa katikati ya State House. Mbona hamjaona ile shamba ambaye Kenyatta alijengea Uhuru Kenyatta na Mungu waipinga? Sasa saa hii William Samoei Ruto amejenga kanisa hapo, mmeanza kumpiga. Mbona
Ajenge mpaka Waislamu, mpaka Waislamu wajengewa kanisa State House.
Uhuru akitoka anatoka anaingia kwake, lakini William Samoei Ruto akitengeneza kanisa hapo, mimi nataka niambie William Ruto leo, chukua ka space hapo karibu na Arboretum, jengea Nixon Ruto, ndio hii kitu iingiane itoshane sasa, kwa sababu tumeona kwamba ukabila ndio imeingia katika hii Kenya. Na mimi niliambia wengine hapa, kama mtaendelea kuchoma hii Nairobi, kila mtu ataangalia ID yake nyuma aende kwao, kwa sababu hii Nairobi sisi ndio tunajua mali tulitoa hii Nairobi. Nyinyi ni wakimbizi na bado mnakuja kutusumbua hapa hivi. Na kama ni historia makazi, tunajua kupiga ukabila. Oria huyo ni Abuyai. Huyu jamaa anaitwa Mjaluo, huyo ni kitinda mimba wa mama. Mkale tunamwambia huyo ni second born. Hawa Waislamu Abuyai ukos tushikane kwa sababu wameanza ile story ya ukabila. Sasa wacha tupige ukabila katika hii Kenya yetu. Waluya hawa ni masemeji. Shame. Wakuje tuingie kwa rali, tuingie kwa meli, na meli imeanza. Sasa ndio tuone watapiga next nini. Rigathi Gachagua, naona umeambia vijana kesho wajitokeze, na wewe hauwezi jitokeza. Mimi nashangaa sana hii ya must go. Raila alienda maandamano, tukaona handshake. Moi aliona mambo imeumana Kenya mzima, akaambia unaitwa nani? Raila Amolo Odinga. Nini mbaya huko kwetu? Mambo haisongi huko kwetu, hakuna maendeleo, watu wangu wanaumia, na wakamwingiza ndani ya serikali na maendeleo ikaenda Nyanza. Uhuru Kenyatta the same, Kibaki the same, William Ruto the same. Miezi 3 haikuisha. Sasa leo mumeshinda na must go one at one term, na sisi tukisema two terms mtadu, kwa sababu tunasema Ruto ni 10 bila bore, na hatubanduki hapo, na hapo hatutoki, kwa sababu kwani nani ndiye aliweka huyu mtu hapo? Mlimweka alafu sisi tumsaidie. Sasa ile ameingiza kichwa, alafu sisi tumsaidie kutoa. Hatuwezi fanya kitu kama hiyo. Wacha Ruto afanye kazi yake, amalize. Hajamaliza kunyorosha Kenya, hajamaliza kutengeneza Kenya. Sisi tumezoea kuishi kwa desert, tumezoea kuishi nje, tumezoea kulala njaa. Wewe sahi ndio unaanza kusema ati William Ruto must go, akitwist too bold kidogo. Mimi nataka niambie William Ruto, usiogope, kwa sababu tuko nyuma yako. Asubuhi na mapema, mimi nikiamuka natafuta sura ya William Ruto nampigia kura State House mara ingine, kwa sababu hatuwezi kubali ukabila iendelee katika Kenya yetu. Uhuru Kenyatta wakusema must go.
Kibaki hawakusema must go. Why William Ruto? Why William Ruto? Tunasema why William Samoei Ruto, huyu mwana wa Yesu mwenye ameshuka juu mbinguni, ameteremka hadi chini, saa hii anatimiza mambo yake vizuri. Tunasema hatutakubali polisi wafanye kazi yao. Wewe ukiamuka hapa ati unaenda kwenda kuibia Mkenya mwenzako, hatuwezi kubali. Wewe unatoka kwa nyumba na mfuko mtupu, hauna chochote, na wanasema mkono mtupu haulambiki. Kesho sisi wengine tunaenda kazi, wewe utokelezea hapa ati na mkono mtupu, ndio tukutane vizuri. Hatuwezi kubali. Mkenya amenunua gari, amefanya kulipa loan miaka hizo zote, wewe umetokelezea, umekuja umechoma, utakuwa umemsaidia na nini? Mimi nataka niwaambie, Mkenya ameng'ang'ana, amefungua shop pale CBD, wewe umekuja umeenda umemchomea, utakuwa umemsaidia na nini? Polisi hiyo mliambiwa hiyo kitu mnatembea naye si toy. Mali sana na hao watu.
Kabisa.
Hebu nipe hiyo.